Songe mbele mtazamaji, zaidi ya wafugaji 6,000 kutoka kaunti ya Kirinyaga wanufaika na mpango wa bonasi wa maziwa ya jumla ya shilingi milioni 8 kama motisha ya kuboresha wingi na ubora wa maziwa katika mashamba yao na pia kuboresha maisha yao. Meneja wa kampuni ya maziwa ya Kirislopes amesema kuwa kati ya wafugaji hao kila mkulima anauza maziwa yake kwa lita 13 kila siku, kila lita ikiuzwa kwa shilingi 48 hadi 50. Wakulima hao wanasema kuwa muungano wa Kirislopes umehakikisha kuwa maziwa yao ni salama, na kulingana na wakulima hao wameweza kunufaika kwa kupata vyakula vya mifugo wao kwa urahisi pamoja na mikopo ya kujiendeleza kibiashara na maisha.
And we hope by the end of the year we will pay more than 30 million Kenya shillings as bonus to our farmer.
When you're selling to cooperatives, they ensure that they get clean milk. When you sell to brokers, you'll not know whether your milk is clean or whether the milk is contaminated. So I would say selling to brokers is much risky than selling to cooperatives.
Kuna wakati unajikuta hauna pesa, hata pesa na pengine feeds like daily meal, chumvi na hizo zingine zimekata, na pengine uko katikati ya mwezi hujapata malipo, una rush tu kwa society. Ile store tumeweka kila kona, tuna kadhaa na society imejipanga vizuri sana. Ile kazi huwezi fanya peke yako, we join together, na hiyo imetusaidia sana.